Unaweza ukaondoka kama unataka.
Kwa sababu mtu anaweza kufanya jambo haimaanishi kuwa inampasa afanye.
Hiyo ina maana gani?
Ina maana kwamba najua inachonipasa kufanya, lakini ninachotaka kufanya hapa ni kitu cha tofauti. Na mara nyingi moyo huwa una nguvu sana kuliko akili.
Unajua kitu gani kinataka kutokea hapa, Neema?
Ndio najua.
Ndio nini hicho?
Ni kitu hatari.
Muda mwingine kuna hatari huwa tamu zaidi kuliko salama.
Na hilo ndilo linalonifanya nibaki hapa. Nahisi moyo wangu umevunjwa vipande vipande.
Wanadamu kuuvunja moyo huwa inatokea, lakini tafadhali kusanya vipande vyote vya moyo uliovunjika ili kuunda tena, kwa sababu usipofanya hivyo utajikuta kila kipande cha moyo uliovunjika kinataka mtu wake, na hapo ndipo mwanzo wewe kuitwa malaya.
Labda leo nisingependa kufikiria sana.
Vipi kama kesho ukajuta?
Kesho tutashughulika na kesho. Njoo basi.
Una hakika kwamba leo hutaki kuondoka? Naomba unisikize vizuri Clara. Kuna aina mbili za umaskini duniani. Kuna umaskini wa tumbo na kuna umaskini wa heshima. Tumbo likiwa maskini, mtu anaweza kavumilia, lakini heshima ikianza kuwa maskini na moyo huanza kuchoka kuishi. Unajua kinachoniumiza zaidi sio kwamba umenisaidia, ni kwamba kila msaada wako una kumbukumbu ya deni. Kila siku lazima nikumbushwe nilivyokuwa dhaifu, na kila siku lazima nikumbushwe nani alinivalisha, nani alinilisha, nani alisimamisha. Na wakati mwingine hata mambo ambayo mwanaume asingependa waseme hadharani yanakuwa hadithi mbele za watu. Muda mwingine mtu mzima kuwa uchi sio kutembea bila mavazi, ni pale tu unapogundua mambo yako ya ndani yameanza kusemwa hadharani na siri zako zinatembea mitaani na heshima yako inajadiliwa na watu ambao hawajui maumivu yako. Lakini nakwambia ukweli huu bila hasira wala chuki. Mimi ninaondoka kutafuta maisha yangu. Siku moja nikija kuwa na fedha na nikiwa nimesimama kwa miguu yangu miwili, nitakurudia kama mwanamke niliyemwacha. Lakini endapo nikirudi nikakuta tayari ameshakuchukua, basi nitakubali kwamba dunia haikunisubiri.
Franci. Franci.
Halo dada,
Unafanya nini saizi?
Nipo nyumbani tu.
Sikiliza, naomba unisaidie kitu kidogo.
Kitu gani?
Njoo hapa nilipo kwanza na kutumia location.
Sawa, hakuna shida.
Embo harakisha kidogo basi.
Sasa hivi.
Unajua kitu cha ajabu?
Kipi?
Jana tumefanana kwa hasira sana, lakini leo tunaongea ni kama watu ambao wamekaa pamoja miaka mingi.
Pengine maumivu yanafanya watu wawe wa kweli zaidi.
Na ukweli huja ambapo mtu hana cha kupoteza.
Napaswa kwenda.
Ndiyo, lakini bado hujaondoka.
Labda kwa sababu nikitoka hapa narudi kwenye maisha ambayo yanaonekana kila kitu kiko sawa, lakini hakuna anayejali.
Na hapa je?
Hapa nimeonekana.
Unajua watu wanafikiri mwanaume anayeolewa na mwanamke huyo ana bahati.
Kwa nini wasifikiri hivyo?
Ndiyo, nje inaonekana hivyo, lakini kuna kitu kinatokea ndani ya mwanaume polepole. Mwanaume anapolelewa anapoteza kitu ambacho hakionekani.
Kitu gani?
Uhuru wake. Mwanzoni ni msaada tu, kodi inalipwa, biashara inawekwa na mahitaji yanashughulikiwa. Lakini baada ya muda msaada unageuka kuwa mamlaka. Unaanza kuhojiwa na unaanza kueleza kila hatua unaochukua, na kwa sababu unajua maisha yako mengi yanategemea mtu huyo, unaanza kukaa kimya.
Lakini bado ni wewe uliyekubali msaada huu.
Ndiyo, na hilo ndio jambo baya zaidi. Ni kwa sababu hakuna mtu aliyekuwa amenilazimisha, nilikuwa tu dhaifu. Na mwanaume anapozidi kuishi kwa msaada wa mtu mwingine, anakuja kugundua jambo moja: kila kitu alichonacho kinaweza kuondolewa kwa sentensi moja, na sentensi yenyewe ni kama hii: ondoka kwenye nyumba yangu.
Na jana hiyo ni sentensi iliyokaribia kutokea.
Ndiyo, lakini kuna kitu kingine kilitokea.
Hii picha.
Kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu sana, nimejihisi kama maisha yangu ni yangu,
Kwa sababu yangu.
Kwa sababu nilifanya kitu bila ruhusa ya mtu yoyote.
Hiyo ni hatari.
Kwa nini?
Kwa sababu watu wakianza kujisikia uhuru hufanya mambo ambayo hawawezi kurudishwa nyuma.
Na wewe?
Mimi nini?
Je, unaisikia huru pia?
Sijui kama ni uhuru, lakini najua jambo moja.
Lipi?
Nikiwa hapa nahisi kuna mtu anayenisikiliza, lakini mpaka sasa sijui nitarudije nyumbani.
Nao mpango.
Mpango gani huo? Ni salama?
Ni salama, lakini ni hatari.
Dada, nimezunguka kidogo pale mtaani kama ulivyoniambia, na kuna kitu nimekigundua.
Unajua, jana nilifanya kitu ambacho sijawahi kufanya kwa mwanaume yoyote.
Ni kitu gani hicho?
Nilikesha nje kama mlinzi kwa sababu ya Fransi. Nilimwona akienda ndani na yule mwanamke. Nilifikiri labda baada ya dakika chache mmoja wao angetoka nje akiwa na aibu, lakini hakuna aliyetoka.
Kwa hiyo una uhakika kabisa?
Ila ndilo swali. Je, ilikuwa bahati mbaya au ni kitu alichokifanya na hawajuti kukifanya tena?
Dada, kuna kitu kingine nimegundua.
Kitu gani?
Yule mwanamke ana mume,
Basi hadithi hii imekuwa ni ya kuvutia zaidi.
na hii haitomalizika vizuri.
Neema, taratibu. Nini kimetokea?
Nilimkuta pale kona ya mtaa, alionekana ni mtu ambaye amepoteza nguvu.
Kichwa kilianza kuniuma ghafla.
Umetoka lini hapa nyumbani?
Sikumbuki vizuri, ila ninachokumbuka nilitoka tu kutembea tembea.
Wakati mwingine mtu akizidi kufikiri mambo mengi, mwili huonyesha dalili hata kabla akili haijakubali.
Unamaanisha nini?
Namaanisha tu watu wengi hubeba mizigo moyoni mwao kuliko wanavyofikiri.
Umemkuta wapi hasa?
Karibu na barabara ya pili.
Hiyo barabara iko mbali kidogo na hapa?
Ndiyo, lakini mtu akitembea bila kujua anapotaka kwenda anaweza kujikuta mbali kuliko alivyotarajia.
Nilikuwa nahitaji hewa.
Hewa?
Ndiyo, wakati mwingine nyumba inaweza kuwa kimya sana, mpaka mtu anaweza kutoka nje kidogo kujikumbusha kuwa bado anaishi.
Francis, asante kwa kumsaidia,
Majirani huwa tunasaidiana.
lakini kuna swali nataka kuuliza. Ulimkuta peke yake?
Ndiyo.
Jirani.